Kwa majina naitwa Kuresha Bile. Nashukuru kwanza siku ya leo Mungu kwa sababu ya kuwa na uhai na kufika hapa siku ya leo. Mimi ningependa labda pengine niongelelee mambo ya hospitali ya Isiolo ya kaunti ya Isiolo. Ninaweza sema ama ninaweza dhihirisha ya kwamba hospitali yetu haiendi vile inatakikana, iko na shida ambayo hatujui itatatuliwa lini. Nikiangalia hivi juzi nimeona clip ya Madam Senator wetu akiwa ametembelea hospitali, na baada ya kutembelea hospitali na kuona ile shida iko naye, kama viongozi ambayo wamechaguliwa katika kaunti ya Isiolo wanafaa kukaa chini na kutatua hiyo shida, lakini sio vizuri senator akiwa ameenda kufanya oversight, na oversight ndio kazi yake. Senators kazi yao ni oversight, kuangalia county government ya county government zote zinaendesha kazi namna gani. Sio tuseme ni budget peke yake, hata katika mashinani ile kazi inaendelea, senators wanafaa kuangalia. Na mimi sioni kama kuna kazi ambayo imeharibika senator akikuja kuangalia ama kuchunguza ile kazi inafanyika katika county. Inaweza kuwa ni dhulma ama inaweza kuwa ni kukashifu yeye kwa sababu ni kazi yake anafanya. Nashukuru sana kwa sababu senator kila wakati anafanya oversight yake vizuri na anaweza kuungana na community na kufanya kazi yake katika nafasi ambayo ametengewa aweze kuifanya. Na ningeomba mimi kama mama, wakati mwingi mwenye anaathirika ni mama na watoto, hiyo hospitali iweze kupata dawa, hiyo hospitali iweze kutengeneza mochari, na hiyo hospitali iweze kuwa kama hospitali za kaunti zingine, na pesa ambayo sisi tunapata katika kaunti ni sawa na pesa zile zinaenda katika kaunti zingine. Maybe hata sisi ndio tuko na pesa nyingi kuliko kaunti zingine ambaye ni ndogo. Kwa nini kaunti yetu hospitali haifanyi kazi? Ni kwa nini tunatekeleza ama tumekuwa wanyonge kwa kufanya kazi katika kaunti ya Isiolo? Ningeomba tu sekta ya health iweze kuwa imeweza kufanya kazi vizuri, iwe approved ama iweze kufanya kazi kulingana na vile tunaweza community wanaweza furahia. Sisi tumechagua viongozi na viongozi wetu wafanye kazi ile sisi tumewachagulia. Kama ni CEC ya health afanye kazi, na kama wanaona hiyo kazi haiendi mzuri, anafaa kujitokeza na kusema shida mahali hiko. Sio sisi kila wakati tunakosa dawa, tunakosa matibabu, hospitali haifanyi. Kama ni kuna hata wakati mwingine ilikuwa inatembea kwa mtandao, msichana ambaye ako na oxygen na hiyo oxygen anaenda kukombolewa nyumba. Kwa nini ikakombolewa nyumba na hospitali iko level 5 ya Isiolo? Kwa hivyo mimi ningeomba viongozi wa kaunti ya Isiolo waketi chini na wafanye kazi pamoja, na tusikuwe ni uchuki iko ndani, kazi ifanyike na wananchi waweze kupata manufaa ya kuwachagua.